Na kwa mujibu wa taratibu za kazi za kipolisi, kwa cheo changu kama mkaguzi wa polisi wakati ule, nisipoonekana kazini kwa saa 24 tu, inabidi taarifa ifunguliwe na taarifa hiyo isajiliwe kwenye amri za kimahakama, yani amri za kipolisi wanaita police force orders. Waulize polisi, nenda sasa hivi kamuulize huyo RPC wa hapa Arusha, ni lini waliwahi kutangaza kwamba Peter Madeleka mkaguzi wa polisi hajulikani alipo, ameondoka kwenye kituo chake cha kazi ambacho kilikuwa ni Zanzibar. Waulize walitangaza lini? Waulize kwa nini hizo hatua hawajazichukua siku zote, wamekuja kuzichukua leo baada ya miaka 7, walikuwa wapi? Waulize kipindi Peter Madeleka alipokuwa gerezani, walikuwa hawajui yuko wapi siku zote hizo. Mkaguzi wa polisi kwa maana ya nyota mbili kijeshi ni platuni kamanda. Sasa huwezi kuwa na jeshi la polisi makini ambao platuni kamanda hajulikani alipo kwa miaka 7 afu limekaa kimya tu.
Labda umewataja watu wawili hapa ambao wao hawahusiki kwa namna yoyote kwenye jeshi la polisi. Je, wao ndio ambao waliambiwa kwamba wamekulalamikia au ni kipi ambacho kimesababisha wataja?
Kuanzia mwaka 2019 nimekuwa nikiandamwa na mashtaka ya uongo. Na nasema ya uongo kwa sababu nina uthibitisho kwamba mahakama ilishanifutia hatia zote ambazo nimewahi kukutwa nazo. Aliyenishtaki mahakamani ni Biswalo Mganga ambaye leo ni jaji wa mahakama kuu. Mashtaka aliyonitengenezea ni ya kutengeneza visa feki nikajipatia fedha kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 500. Alienda kushtaki ni Anna Makakala huku akijua ni uongo, ambaye ile bado anaendelea kuwa ni kamishna jenerali wa uhamiaji. Kwa sababu nimesha prove wrong, nimeshathibitisha uongo wao kwa umma kimahakama, wamekuwa wakitafuta njia za hapa na pale kuhakikisha kwamba wananikomoa. Nataka nitumie fursa hii kuwaambia hawawezi kunikomoa kwa namna yoyote ile, kwa sababu wao ni wadogo sana. Yaani mamlaka walionao hayawafanyi wawe na akili nyingi wala wawe na ukubwa. Yaani yale ni mamlaka ambayo aliyowapa anaweza akawanyang'anya muda wote, alafu wakabaki kama walivyo. Na wakitaka wajue kwamba wao hawana kitu chochote cha kunitisha mimi au cha kunifanya chochote.
Madeleka, umesema polisi Arusha hawakupaswa wewe kukufanyia mahojiano. Utaratibu unapaswa uwaje?
Utaratibu unapaswa kuwa yule ambaye ni bosi wangu kwenye kituo nilichokuwa nafanyia kazi, kwa maana ya makao makuu ya upelelezi Zanzibar, ndio angepaswa kutoa taarifa za kupotea kwangu, taarifa za utoro wangu na taarifa zangu zingine zozote zile za kiutumishi. Na sasa mimi siko Arusha na wala polisi hawajui Arusha nimekujaje, na nimekaa Arusha hapa tangu mwaka 2016.
Wao walikuwa hawajui hilo wakati wanakuhoji, uliwauliza kwa nini mnanifanyia mahojiano nyinyi na sikuwa kituo hichi, walikuwa wanakujibu?
Ukisoma Biblia, Injili ya Luka sura ya 3 mstari wa 14, mwandishi wa Injili ile anasema kibiblia polisi wamezoea kuwashtaki watu kwa uongo. Yaani moja ni ya kisifa ya kibiblia ni hiyo kwamba huwa wanawashtaki watu kwa uongo, wanawadhulumu watu na huwa ni watu wasiotosheka na mishahara yao. Kwa hiyo hapa wanataka watengeneze mashtaka ya uongo kwamba mimi ni mtoro jeshini. Kitu ambacho sio ukweli.
Yaani wewe ulipowahoji kwa nini sijaitwa kuhojiwa Zanzibar, nimehojiwa hapa, walikujibu nini?
Siwezi kuwahoji kwa sababu najua sifa yao kibiblia ni watu ambao wanapenda kushtaki watu kwa uongo. Kwa hiyo labda wewe mwandishi ndio uende ukawaulize kwamba hivi huyu mtu kweli mlikuwa mjui alipo miaka 7, wewe ndio uende ukawasikilize sasa na wao ili habari zako ziweze kuwa zimekamilika vizuri.
Kikao chenu kiliishaje baada ya wewe kueleza hoja zako na wao kukupa za kwao?
Kwanza niliwaambia wasikurupuke kwa sababu hata kama hilo kosa la utoro lipo, sio kosa linalohitaji kutumia nguvu za kijeshi. Ni kosa la kinidhamu, kwa hiyo hawezi kunifanya chochote, mimi nikachukua mkoba wangu nikaondoka zangu.
Ulisoma wakati gani?
Mimi nimesoma na nimesajiliwa kama wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania kwa mujibu wa sheria na nimefanya kazi ambazo zinaonekana. Wajibu wangu mkubwa sasa hivi ni kuhakikisha kwamba napigania haki za watu ambazo kimsingi katika mifumo yetu ya haki jinai haki hizo zimekuwa zikikandamizwa. Na mimi nimekuwa ni mtu ambaye nimepiga kelele muda wote kuhusiana na mfumo mbovu wa haki jinai, na ushahidi wa hilo ni pale ambapo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipoamua kuunda tume ya haki jinai. Na tume ile ikaja na mapendekezo kadhaa. Miongoni mwa mapendekezo hayo, kwanza ilikuwa ni kukubaliana na hoja yangu kwamba mfumo tulionao ni mbovu. Kwa hiyo nilikuwa kwenye taasisi moja wapo ya utoaji haki ambayo ni jeshi la polisi, lakini kutokana na ubovu uliopo na umethibitishwa na tume na wadau wengine, niliona sina sababu ya kuendelea kukaa kule, nina sababu ya kwenda kufanya kazi sehemu nyingine ili niweze kurekebisha ule mfumo wa kipolisi, ili watu waone polisi ni sehemu ya kwenda kupata huduma na sio jehanamu.
Kumekuwa kuna kesi kadhaa, watu wanafia vituo vya polisi, watu wanateswa, wanavunjwa miguu. Yaani polisi wanajipa mamlaka mengine ambayo hawana, wakati na wao wameanzishwa kwa mujibu wa katiba. Ukienda kusoma ibara ya 147 ibara ndogo ya kwanza, lakini pia ukienda kusoma sheria ya polisi na polisi wasaidizi sura ya 322. Kwa hivyo polisi wamewekewa mamlaka na majukumu ya kufanya, lakini huwa wanavuka, wanajipa mamlaka mengine ya kimahakama, kitu ambacho sio sawa sawa. Kwa hiyo niliona sistahili tena kuendelea kufanya kazi ya upolisi, kwa sababu kazi ya upolisi miongoni mwa majukumu ambayo unatakiwa kuyafanya ni kukamata wezi. Sasa wewe unavyoniona mimi hapa kazi inastahili kuendelea kukamata wezi?
Kwa hiyo ukaamua uache kwa sababu usitahili.
Mimi kazi yangu kwenda kuhakikisha watu wanapata haki, kutetea watu ambao wanahitaji haki, kuhakikisha watu na kila mtu ameumbwa na Mwenyezi Mungu akiwa na haki zake, na asiwepo mtu yeyote kuja kuchukua haki za huyo mtu.
Okay, mwisho kabisa tutarajie nini kuhusiana na sakata lako la kuitwa kazini ulipokuwa ukifanyia kazi na kutafsiriwa kama mtoro baada ya wewe kunyanyua begi lako na kuondoka na kusema nifukuzeni?
Yeah.
Tutarajie nini kwa taratibu za kiutumishi?
Tarajieni kuniona kwanza nikiwa tajiri, kwa sababu nitalipwa hela nyingi sana. Ehe, ambazo nilistahili kulipwa kipindi kirefu wakati wa utawala wa serikali ya awamu ya 5, lakini nashukuru serikali ya awamu ya 6 imekuwa ni serikali ambayo inapenda maridhiano, na kuna watu mbalimbali ambao waliteseka huko nyuma wamelipwa stahiki zao halali. Mmoja wa watu ambao amelipwa baadhi ya stahili zake kwa mujibu wa taarifa za vyombo vya habari ni Tundu Lissu aliyekuwa mbunge wa Singida Mashariki na makamu mwenyekiti sasa hivi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwa hiyo naamini kwa spirit hiyo ya rais na kwa namna ambavyo sasa polisi wanataka kuja kuthibitisha kwamba nilikuwa mimi ni mtumishi na hawakufuata utaratibu wa kukomesha utumishi wangu na nastahili kulipwa mishahara yangu ya miezi 84 ambayo ni takribani shilingi pamoja na posho. Unajua polisi analipwa posho ya chakula shilingi 300,000 kwa mwezi. Kwa hiyo ukichanganya posho pamoja na mishahara ya miaka 7 ni jumla shilingi milioni 104. Lakini pia kwa miaka 7 leo mimi ningekuwa ni kamishna msaidizi wa polisi ambaye angeweza kuwa kamanda wa polisi wa mkoa wowote ule kwa maana ya RPC. Lakini sasa hivi ni vitu vidogo sana. Sasa hivi mimi ni wakili wa Mahakama Kuu, napambania haki za watu. Kwa swala lako kwamba ningebaki jeshini leo hii pengine ningekuwa IGP. Mwandishi, huwezi kunifananisha mimi na IGP. Mimi ni mkubwa kuliko IGP kikatiba, kwa sababu IGP sio kazi ya kikatiba, wala hakuna sifa zozote za kisheria zilizowekwa kwenye sheria ili mtu awe IGP. Hata wewe unaweza ukawa IGP, ila wewe huwezi kuwa kama mimi sasa hivi. Mpaka uende ukasome kule shule, usomee mambo haya, jaji mkuu akubali, unanielewa eh? Kwa hiyo mimi kwa mujibu wa ibara ya 109 ibara ndogo ya 7 ya katiba, mimi ninastahili kuwa jaji kwa sababu ya sifa nilizonazo, jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Sasa jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania na IGP nani ni mkubwa? IGP akimwona jaji hapo anampigia saluti kwa sababu IGP ni mlinzi. Jaji ni mwamuzi wa haki za watu. Kwa hiyo mimi huwezi kunifananisha na IGP. Yaani wewe sema hivi sasa hivi wewe ungekuwa jaji mkuu.
Kwa hiyo UIGP ni promotion, sio elimu.
Wala sio kazi ambayo imetajwa sifa zake kwenye katiba.
Mtu yeyote anaweza,
Mtu yeyote anaweza akawa IGP. Hata wewe leo unaweza ukawa IGP. Lakini wewe leo huwezi kuwa jaji au huwezi kuwa wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania.
ukimpendeza tu anayeteua.
Mimi nashiriki kutengeneza sheria zinazoamua haki za watu mahakamani. Hiyo sio kazi ndogo. Sasa unaniambia mimi ningekuwa IGP, IGP mimi ndo nini manake?
Kwa hiyo IGP inategemeana tu na ukimfurahisha yule anayeteua.
IGP ni mkuu wa walinzi polisi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.